Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia.
Lisa, mbona unazidi kuniteka hivyo?
Kwa nini?
Mbona unazidi kunifanya nikuweke ndani ya moyo Lisa? Why?
Kwa nini?
Hii ni ya mama?
Hivi huyu msichana ana shida gani? Si utoke uondoke. Hizo drama zote unamwekea nani? Toka bwana, ondoka.
Mama, napenda picha.
Shamaliza tayari.
Kuna mtumia mtu ni
Ah, alikuwa anamtumia rafiki yangu mmoja hivi, alikuwa niko wapi? Sasa naambia nimetoka nyumbani, nataka aende nyumbani. Kwa hiyo nikabidi nipige picha nimuonyeshe kabisa nimetoka, ila sija kajisumbua.
sema kiroho kimeniuma kama umejipiga mwenyewe tu. Sikuta labda umemwambia uko peke yako.
Ha, sasa unataka nipige na wewe afu akikuona akikutamani?
Na sijamaanisha hivyo.
We, sio wasichana tunajijua wenyewe mwenzangu. Napiga picha namtumia mwenzio kwa mapenzi mazuri. Shemeji yako huyo, siku anakutana naye kama hajui hivi au kama amesahau.
Na mimi nakataa. Na mimi hata akiniletea mambo nakataa.
Wanaume nyie.
Nakupenda sana unajua. Siwezi kuwa nafanya kitu kama hicho.
Hapa si tunaongea tu kwa sababu tuko wote. Ila ukishanipa kisogo tu kumkutana mwingine, sidhani kama unakumbuka kuna Sasha.
Sio hivyo bana. Haiwezi kuwa hivyo. Ehe, kwa hiyo auagizi hiki chochote chakula?
Mimi niko full, wewe natosha.
Serious? Una maintain?
Na maintain. Wewe
Usikonde, nataka uwe hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Ah, ila wanaume mnatusumbua nyinyi.
Kwa nini?
Muda mwingine mnataka wembamba, muda mwingine mnataka wanene. Simu. Mbona pokea?
Achana naye. Dada yangu. Unajua sisi tuko wawili, dada yangu akipiga simu hapa hatutaweza kuongea. Yaani hiki kikao kitakuwa hakina maana. Sisi ataongea yeye tu all that time. Kwa hiyo bora tukae tupige story. Nitampigia baadaye.
Sasa kama ni dada yako huwezi kujua kuna kitu gani anakupigia.
Mimi ndo namjua Sasha. Mimi namjua dada yangu kushinda namfahamu. Akipiga simu hapa utakasirika. Utaboreka, serious.
Ya unapokea tu namwambia dada niko na wifi yako hapa. Hata kama anataka kuniona mimi it's okay kuliko hivyo unavyoimute.
Usijali. Kama kuonana na wa familia yangu itafika muda atakupeleka. Wala usijali, utaenda kumuona. Tena atafurahi sana kukuona na kukujua kwa sababu ameshanisumbua sana, kaka, au umepata kazi, sijui una biashara, I know that na nini, lakini sijamuona wifi yangu nini. Kwa hiyo usijali, nitakupeleka soon.
Unanitia wasiwasi. Ndo kwanza mapema hivi, ndo kwanza tunaanza Desmond. Mimi nina wivu.
I know, hata mimi nina wivu sana unajua. Uone hata simu hiyo nimekuuliza mara mbili hapo.
Ah, nakwambia tu yani. Mimi nina wivu, yani nina wivu kama wote. Yaani nakwambia tu.
Uniamini kama ni dadangu?
No, mimi siwezi kuamini. Wewe umepajuaje hapa? Huyu. So. Ah, sio kweli. Sio kweli.
Kweli mimi na nini milima haikutani. Ila sisi binadamu tunakutana. Hapana, sasa twende hivyo. Karibu bwana, karibu sana Diana. Nafurahi sana kukuona. I see. Nimekata mkono heri huo. Wewe naye. Sasa mbona siku zote hujaniambia kama wewe ni dada?
Ah, yaani ungepokea sababu umeweza kuiangalia kama unaitilia mashaka fulani.
No, nimeangalia ni nani kwanza, ndio maana nikaamua kuweka silence.
Sawa, ni dada.
Nimetaka this time tukae, tuongee. Umeniambia umenimiss, unataka uongee na mimi. Lakini ni yeye. Still ni yeye.
Pokea.
Sasha, mimi ndo namjua dada yangu.
Pokea, mwambie niko sehemu ambayo siwezi nikapokea simu.
No, sasa ndo atataka kuongea ajue nafanya nini, ni sehemu gani. Unajua ananitreat mimi kama mdogo wake mdogo. Kwa lazima ajue nafanya kitu gani, niko wapi, nafanya nini. Weza mimi naweza kuwa hata sometime niko na wateja kwenye biashara zangu, anipigie simu.
Okay, fine basi. Haina shida.
Umekasirika? Usikasirike bwana.
Ah, no, sijakasirika.
Mbona kama hiyo haina shida imetokea?
Lakini haina shida.
Serious.
Alafu unapenda kuongea na mimi huku umevaa mawani, unanikera.
Hujanizoea?
Ah, tuongee tukiwa tunaonana vizuri bwana. Sasa unajua mimi unaniangalia afu mimi nakuangalia wewe mawani yako tu.
Unajua kwa sababu hujanifahamu. Unajua mimi macho na mwanga, sipendi sana mwanga.
Kwamba hujazoea mwanga.
No, sio kama sijazoea, sipendi tu mwanga, lakini kwa hili limeisha, si ndio?
Hili limeisha. Afu mimi nakupenda Desmond. Yaani nakupenda.
Sasha, nakupenda pia. Ndio maana nimekuahidi nakupeleka kwa dada yangu, utamuona, utaongea naye. Kwanza dada yangu yuko poa sana. Utaenjoy, mtakuwa marafiki wazuri sana. Alafu utaona sasa jinsi gani nitakupigia wewe simu. By the way, kwa nini sikuagizie kitu chochote tule mama? Mimi sijakula kabisa unajua. I thought labda tutakuja huku tutakaa wote, tutakula wote. Nikuchukulie hapa kuna chicken tandoori.
Hey, chicken tandoori.
Unajua chicken
Mimi nataka chicken lollipop basi na chips.
au si?
Yeah.
Sasa hapo le talking, ngoja nichukue basi nakuja.
Basi usichelewe, usije kuiba.
Siwezi kuchelewa mama, nibe nani? Mimi ni wako.
Ah ah.
Kwani yeye hajui kama naishi na mtu anaitwa Dennis?
Ulivyo ni introduce ndugu zako, okay, uliniambia Diana, lakini mimi sikujua ni huyu.
Na yeye nilimwambia Dennis lakini hakujua ni wewe.
Come on.
Basi akijaribika kitu kwamba ile mahali mimi
Wow. It's nice. Oh.
Utamkata.
nita dabo yani.
Diana, karibu.
Asante, ila mimi sio mkali sana.
Oh. No, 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 sio kweli, sio kweli.
Ah, subiri basi.
Wewe hata dada yako umkaribishi ndani.
Saizi jua kali. Nitaingia tunamalizana kwanza hapa.
Sasa nje.
Ah,
Mimi
Ah,
tunamalizana mambo mengine ya
mwenyeji
no, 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 no,
ndani.
hapa.
no, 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 no. Okay, it's okay.
Mimi mwenyeji wala hamna haina haja ya kwanza kuhangaika.
It's okay. Hamna shida.
Yaani wewe leo umekunitreat hivyo kama mama mkwe.
Karibu sana. Lazima uwe na adabu bwana.
Sasa hapa sina hata kazi tena ya kutambulisha kwa sababu mshajua.
Sasa naomba nikaanza na kumwambia na mahali yangu.
Ah, no, lakini ki protocol na heshima lazima uanze tena.
Basi kashaanza mambo yake ya polisi hapa, akija kuona
Ah.
We, yani umndani kama si niko wapi?
utaanza mbona hivyo?
Aya basi naanza.
Uh-huh. Yes.
Denisi au no, baby.
No.
Ndio hivyo.
Mm-hmm.
Huyu hapa sister wangu leo nilikuwa nakwambia Diana, na unamjua vizuri.
Okay, okay.
Utaniambia vizuri mnajuana vipi. Diana, huyu ndio yule mchango nilikuwa nakwambia Denisi.
Miss Diana, nashukuru kwa kufahamu.
Ah.
Ananiibia mchana kweupe na bila kuona.
Tunaongopeana tu hapa.
Sasa hapa hata kazi itakuwa rahisi. Ushaona? Denise bana, mimi mwenza hata sikuwa so mkali. Kwanza nimeshukuru nimekuona kwa sababu ni muda mrefu.
Yeah. Asante.
Lakini cha pili, mimi nilikuwa naomba, sio nataka, naomba.
Shoga yangu. Hata sielewi sio kwa kuvurugwa. Kwa kwanza niambie, kinaendelea nini huko?
Kwanza shusha pressure. Mimi ni mtu wa kazi. Lecho ni mtoto mdogo sana. Sawa. Nimeongea na dokta. Mama nimemchongea.
Umeongea na Robin sasa.
We! Hey, yani nimemaliza. Lakini cha ajabu kwamba dokta hajaona, yani hajafuata chochote.
Haiwezekani.
Huwezi amini. Kwa nilivyotegemea. Pengine Lecho afukuzwe kazi au asimamishwe.
Na imeshindikana.
Imeshindikana. Kitu kingine nachokiona ni yani zaidi hapo unazidi ukarimu sana.
Madam, huwezi amini. Lecho kanifuata.
Yule mtoto.
Anataka oh, sijui ulichomwambia dokta, sijui nini nini, usitegemee kutokea.
Sasa yeye alikuwa hajui kama yule ni mume wa mtu au? Hajui kama dokta ni mume wa mtu.
Sasa cha kufanya niachie mimi.
Mpishe kwanza huyo mtu.
Kwa hiyo mama, kazi ninayo, lakini ninakuhakikishia nitaimaliza.
Ndio maana Robin sasa hivi amebadilika. Ndio maana kuna siku nimemsikia anaongea amelegea, namuuliza hana cha. Ndio maana siku ile namfuata Lecho ana ujasiri.
Basi mama, yaliyomo yamo. Kwa jinsi ninavyoona,
Namuuliza siku ile ananiambia mimi sijui. Kwa sababu kuna siku nimeenda pale kwa anajibu tu short, mimi sijui. Sijui ni hivyo. Yaani sasa hapa na hisi Lecho atakuwa anatembea na mume wangu kwa sababu sio kwa ule ujasiri wa kuwa na ule mtoto. Lakini haina shida, wewe nenda endelea kufanya shughuli zako. Alafu malipo yako kama kawaida kwenye account. Na endelea kufanya upekuzi shoga yangu. Kila information niambie. Chochote kile usisite. Niambie.
Babe.
No.
Hello.
Ah, no, niache bwana.
What's wrong?
What's wrong what? Kilichokufanya wewe uende kwa Lucy kule ukaanze kumwambia kuhusu swala la mimi Levi kwenda kunipokea airport ni kitu gani?
Susan, what is wrong with that? Yaani hapo tatizo liko wapi?
Tatizo liko wapi? Yaani sasa hivi wewe unaniuliza mimi tatizo liko wapi?
Mimi nimetoka kwenda kumuuliza Lucy kwa sababu gani wewe all the way from America unampigia Levi simu kumwambia kwamba ndo umekuja, sijui amekuelekeza hapa kwangu. Why not Lucy? Kwa hiyo I wanted to know kwamba
Kwa nini umemuuliza Lucy usije kuniuliza mimi? Yes, uliniuliza na nikakujibu, nikakwambia kwamba wewe ulikuwa haujibu email. Nikakwambia kwamba Lucy she's busy, unaelewa?
unategemea kweli mpenzi wangu 6 months sikupati kwenye mawasiliano, alafu mtu wa kwanza unakuja kumcheki ni mdogo wangu.
Sikiliza nikwambie.
After what happened kati yako wewe na Levi?
Kati yangu mimi na Levi.
Jioni mzigo wako utakuta kwenye account.
nakuhakikishia nitaifanya kazi yako kama unavyotaka. Ndani ya muda mchache tutajua kuna nini. Poa mami.
Haya baadaye.
Aya.
Ah, Brenda. Vipi?
Bi, shwari.
Fresh. Naona nimekuchelewesha kidogo.
Yaani sijui nikwambieje. Yaani kwanza nimekusubiri nishachoka afu nishatoka kwenye mood yani.
Pole jamani. Sometimes unajua mambo yetu ya town hapa mishemishe zinaingiliana, si unajua?
Wewe unajua nimetoka kwenye mood. Kuna mtu kaninyofoa kweli kweli.
Pole, pole.
Ndio yeye ya kuhusu. Za kwako.
Za kwangu kiasi nzuri, kiasi sio nzuri. Kikubwa nataka nijue kwanza upande wako mambo yanaendeleaje.
Ndio, hamna mpya. Mzigo mpaka leo haujapatikana. Na haijulikani na sijui hata tunafanya nini.
Yaani ukiongea kauli Brenda, yaani mpaka najisikia vile mwili unaniishia nguvu.
Sasa mimi nafanyaje? Hii issue nadhani mwenyewe unaelewa. Wewe mwenyewe inakusumbua, mimi mwenyewe inasumbua na bosi pia inamsumbua, tunafanyaje?
Brenda, ina maana mpaka kufikia sasa haieleweki mzigo umepotelea wapi.
Mpenzi, hata kipande kimoja tujapata. Yaani hapa sijui hata tunaishi vipi, maana wakilosti wale si wenyewe tuna losti. Hapa ninavyokuambia hata mia sina.
Yaani mimi najaribu kujiuliza, najaribu kuwaza kwamba sasa nini hatima yake.
Yaani hata sijui. Yaani tunakoelekea kia Mungu sijui tutaishije mjini.
Nyinyi kuna kitu mmezinguana Brenda. Yaani wewe na wenzio kuna kitu mmezinguana. Sio kawaida. Mimi najua sio kawaida.
Bili, mimi nishakuzingua mshikaji wangu, mimi nakufichaga wewe.
Haunifichi, lakini kwenye hili bwana limekuwa zito kiasi hicho.
Lakini kumbuka Bill, huu mchezo mimi ndo nimekuingiza. Kumbuka hilo. Kwa hiyo mimi nikiyumba najua kabisa watu wengine wote wameyumba, hata wewe pia unayumba.
Brenda, yaani sikubishii wala sikupingi. Ila nachojiuliza sasa mimi unafikiri nitaishi vipi kwa kipindi hicho wakati nilitarajia nipate pesa kiasi kutoka kwenye hiyo mzigo. Je, na wewe mwenyewe utaishi vipi kutokana na hiyo hela kwamba imepotea hivi?
Bill, mimi mwenyewe nimevurugwa, mambo magumu, mshikaji naye ndo kama hivyo ninavyokuambiaga, na mizigo yetu ndio hiyo imebuma, yani nasikia kuvurugwa Bill, hapa sielewi na sijui hatima yetu ni nini. Kwa hiyo yani hapa Bill mimi mwenyewe nimevurugwa, yani hapa kuna mtu naye nimekutana naye kanipa habari sizielewi, we naye unanivuruga, yani cha msingi tuenzetu tukalale. Sasa kumbe tunafanya
Yule madam.
Madam naye kavurugwa unajua.
Na yule bosi wenu. Hapo kuna kitu.
Hivi unajua madam naye kavurugwa?
Sawa, ila hapo kikweli hakuna kitu chochote.
Bana bili tuondoke bana. Mimi naona
Kama hiyo
Like serious call unategemea nini nikikaa nika relax niko poa kabisa?
Kwa kumbe Des bado unakumbuka kitu ambacho kilitokea stage.
Why not? I love you, Suzy. Then I have to care about you. Mtu anakuja. Come on.
Nilishakwambia I'm sorry na ukumbuke siku ile ni kwamba wewe unajua kabisa kwamba mimi sinywi pombe. Ukawa unanilazimisha mimi kunywa pombe, Jess.
So you're taking back to me.
Then kikatokea, no, I'm just telling you, kikatokea kilichotokea between mimi na Levi. Sasa hivi unakuja kunilaumu.
Okay, what is wrong mimi kwenda kumfuata Lucy kumuuliza?
Kwa nini usingeniuliza mimi? That's my question.
How can I ask you, babe? Yaani nikuulize wewe ndio uliofanya hilo kosa. Yaani nije nikuulize wewe.
Jess, unajua hujafanya kitu sahihi?
Okay, Suzy.
Unajua hujafanya kitu sahihi alafu unajifanya kama umefanya kitu sahihi vile yani.
Okay, okay, babe. Okay, I'm sorry.
Ah, no.
Suzy, listen.
Ah, niache, niache bwana.
Kuna faili yangu hapa niliacha asubuhi, sijui umeiona?
Sijaona faili. Alafu
Achana na alafu, hujaona faili?
sijaona faili. Uliondoka na nguo nyingine, umerudi na nguo nyingine, kulikoni?
Hapa mimi ujue nimerudi muda fulani, hizi nguo nimenunua. Nimekuja hapa nimebadilisha nguo nimetoka.
Umenunua leo?
Leo hii hapa nimekuja muda fulani kubadilisha nguo na alafu nikatoka.
Umependeza.
Ah, nashukuru. Kwa hiyo nataka kuniambia faili hujaliona kabisa?
Sijaona. Labda ukajaribu kuangalia ndani au ulisahau ofisini.
Nini?
Kila mmoja yuko busy na simu.
Nini unajua? Kwa sababu ya tamalizia baadaye.
Nini unataka uanze tena?
Kwa nimefanya nini? Toa.
Sasa hiyo ndio shida hiyo sasa. Ukiona mpenzi wako huyu yuko busy na simu, yuko busy na simu.
Mi simu hii hapa mama, kaa nayo. Naiacha.
Maana nafika tu tunakuta kila mmoja yupo.
Anavyoniambia nikae naye ana uhakika.
What's wrong?
Una uhakika?
Si ndio hiyo nimekupa simu.
Mbona hujanipa password? Anipa simu hajanipa password.
Suzy.
Huu ndo mtihani nakutana nao Lucy. Unaona? Yaani tukikaa ndani yani inakuwa hivi, simu tufungue password, mara sijui nani kapiga mara nini. Yaani hata akipiga Levi.
Ah ah. Unasema?
Hata akipiga Levi.
Lucy, I'm imagine eti ananipa simu anipe password. Sasa mimi ya nini? Kweli yani
Nakosa cha kusema ujue. Lakini unajua nini? Yaani mnapendezeana. Hivi mmeshajua?
kweli.
Sipati picha huyo mtoto akija kupatikana.
Nataka mtoto lakini sitaki anyoe kama hivi. Huu Marekani huu. Sasa hivi unajua hivi, unajua Lucy sasa hivi amekuwa yani Mwafrika, an African lady, unajua sasa hivi.
Kwa na mimi nataka niwe.
Why not?
Kwa nitoe rangi ya nywele.
Sio utoe rangi, usuke ile tano kichwa ile.
Ila
Wanasema siku hizi wanasema, nimesikia kusema twende kilioni.
Twende kilioni, sawa.
mimi wakusuka tuende kilioni.
Usuke.
Sasa babe, mimi ndo nimekuambia usuke na mimi nakupenda hata ukisuka hiyo twende kilioni, twende harusini, mimi kwangu it's okay.
Lakini unanipenda hata nikiwa hivi.
Yaani hata ukinyoa nywele ukiwa huna kabisa.
Basi tuendelee, niendelee na rangi au?
Mm.
Nisaidie Lucy.
Hivi kwanza Suzy aliisha.
Yaliisha.
Yaliisha bwana Lucy. Unataka kulianzisha tena lingine hapo?
Basi mkisi nione.
Baby.
Kweli nataka nione.
Umeridhika?
Haijatoka moyoni.
Unajua Lucy?
Abdul, umekumbuka ulipoliacha?
Sijui, ndio nataka kwenda kuangalia ndani. Si umeniambia nikaangalie ndani? Ina maana umeliona, si ndio?
Hapana.
Sasa mbona maswali mengi?
Nimekuuliza tu.
Kwa hiyo hujaliona kabisa.
Ndio.
Alafu umeniuliza nimekumbuka niliko?
Nikajua labda umekumbuka kwamba uliliacha ndani.
Aha. Ah, basi mimi naenda ndani.
Haya. Subiri nikusaidie kutafuta.
Sometimes mimi namwambia huyu inabidi uache worries, uache wondering. Unajua she keeps on wondering huyu Desmond anafanya hivi, Des anafanya hivi. Unajua just have faith. Wewe unanipenda. Tumekaa for how long? Kweli?
Unajua kwa nini nakuwa hivyo? Kwa sababu nakupenda.
Oh, really?
Naogopa kuibiwa, unajua.
Kuibiwa Airtel inaacha miezi 6. Kweli, serious.
Hiyo miezi 6.
No phone, no text, sijui no email.
Hiyo miezi 6 yenyewe na stress nayo.
Yaani nyie mimi hata siwaelewi. Ila mimi nafurahi unajua ninapowaona.
Really?
Yaani ukiona kuna couple ambao wanaelewana, wanacheka, wanapanga mipango kama hivyo, mmeachana muda mrefu lakini bado mpo deep, eh?
Bila kusahau tunanuniana. I wish siku moja niweke kamera pale nyumbani, alafu sana siku Suzy awe amekasirika pale ndani. Mama, yani akiingia akija sitting room hivi naona bora hata nikakaa hata chumbani. Yani nikae hata YouTube niangalie, yani ataongea, atanuna.
Uache.
Na kupika, Lucy please. Tunakula sana. Jason's Takeaway. Tunakula sana burger.
Baby, lakini wewe tulivyokuwa state ulikuwa unanipikia.
Of course.
Sasa kwa nini huwezi kunipikia tena?
Kila siku mama nipike.
Sio kila siku lakini unanipikia mio baby.
But speaking of kupika, kwa sababu ishakuwa case. Why don't I take you guys leo somewhere to kale tu?
Kwanza mimi nampromise nitaanza kumfundisha. Sababu mimi nishajua.
Asante Mungu. Asante Lucy.
Umefurahi sasa hivi?
Yeah.
You love me?
Takuandikia homework, takuandikia yani ukifika unaandaa hiki na hiki na hiki, tunaanza. Kuanzia kesho.
Naanza kujifunza kupika.
Nakufundisha mimi.
Sawa.
Basi twende.
Okay, Au hamtaki?
Tunatolewa. Ngoja ngoja kwanza. Sababu mimi nilivyoichukulia utafikiri mimi ndo baby. Kwani ulikuwa umekubali, eh?
No guys.
Yeah,
Wewe just get ready tuna simu yangu si unaendelea kukaa nayo?
Yeah, lakini naomba password.
No.
Ananipa simu bila password.
Hivi uliacha wapi viatu?
Vipo kwa. Sio ndio utamaduni wa Kitanzania sije. Unajua nimekuita at least nikuombe msamaha kwa kitendo ambacho kilitokea siku ile.
Unaongea sana. Nikaona nikulete humu ndani. Na humu ndani nilipokuleta, naomba leo ndio iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga humu ndani. Mimi ni Mama K.
What?
Humu dunia.